Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Faisal Salum Abdallah. Je, itakuwa ni safari ya aje kwa pande zote mbili kwa mikwaju ya penalty? Na kwenda pale kwa mbali, sikumtazama vema kwa makini, lakini ni Yannick Litombo Bangala. Kimtazama ni kama Faisal hivi. Bangala ndiye anapiga penalty. Bangala ndiye mpigaji wa penalty. Sikia hiyo mwanafamilia 107.3 FM. 3 2 1. Mwamuzi amekwisha ruhusu. Bangala anapiga hesabu zake. Yannick Litombo Bangala imo kambani. Azam wanapata penalty ya kwanza katika penalty tano ambazo wanatakiwa kucheza hapa. Katika penalty tano za kwanza Azam wanapata. Ehe, Bangala amehakikisha wanapata na isiyo mazongezonge. Kisaikolojia anasema penalty ya kwanza ukipata ni motisha kubwa sana kwa wanaofuata nyuma yako kwenda kupata. Sasa ni zamu ya Bahari Amini Bahiri Kenema kwenda kupiga penalty ile. Ni mchezaji jezi nambari 16 kwenda kupiga ile penalty. Sikia hiyo. Haya, penalty ile apigwa, weka nzuri sana, imeingia kambani, imeingia kambani. Baye Belai ya Red anafanikisha penalty ya kwanza. Wote wamepata moja moja, zimesalia 4-4. Ni zamu sasa ya mlinda lango wa Azam, amini zamu ya mlinda lango wa Bahir kwenda kukaa langoni, na mpigaji si mwingine wa penalty hii shasogea pale kwenda kupiga penalty ile. Jibri Sila atafanyaje? Jibri Sila. Azam anapiga penalty ya pili, moja alishapata. Jibri Sila amegonga mwamba, ametoka nje, amekosa Jibril Sila. Na katika mchezo aliingia kuchukua nafasi ya Idi Suleiman Ali ambaye alipachika bao la kwanza katika dakika ya kwanza kipindi cha kwanza. Amepiga penalty ambayo aligonga mwamba wa kulia kwa mlinda lango. Penalty zikipigwa katika lango la kaskazini mwa uwanja, yaani ukiwa unaitazama TV popote ulipo, ingetokea hivyo basi ingekuwa ni kushoto kwako, lakini kama ungekuwa jukwaa la magharibi katika uwanja wa Azam Complex, basi ingekuwa ni kushoto kwako pia, lakini ungekuwa mashariki ya uwanja inakuwa kulia kwako. Inakwenda kupigwa penalty sasa Bahir, na mpigaji si mwingine ni Fitsum, jezi nambari 11 mgongoni, anakwenda kupiga penalty ya pili. Azam ya pili wamekwisha kosa. Tuone Fitsum, imechezwa, imechezwa, ameilipa Idris Abdullahi, ameilipa. Uzoefu, class ya Idris si mchezo, mchezo aliifuata na principle ilizingatiwa bila shaka. Safi maridadi mno. Wamepata moja moja, wamekosa moja moja, zimesalia penalti tatu. Santa Kalawe hii sasa, zikiisha tatu wanaanza kupiga wale waliokuwa wamesalia hawakuwepo kwenye zile tano zilizotangulia. Penalti ya tatu kwa Azam. Faisal Salum Abdallah ndiye ambaye anapiga kwa faida ya Azam. Mwamuzi anamwambia weka mpira kwenye kibeti, umesogea kidogo, tenga vizuri. Faisal Salum Abdallah. Ni Faisal Salum Abdallah uso kwa uso na Alaza Marcos. Faisal, kipa hajashughulika, anaiambia Chamazi kimya kama anaona vizuri. Kipa hakushughulika, alichanganywa, pigwa kidogo tu, haikuwa na makali sana. Wanapata penalti ya pili Azam katika penalti tatu, wakiwa walikosa ya pili. Itakuwa ni zamu sasa ya Bahir Dar, watapata itakuwaje? Nani anakwenda kupiga?
Penalty inayokwenda kupigwa sasa ambayo itakuwa ni ya tatu kwa Bahir Dar. Azam wakisha kuwa wamepiga tayari penalty tatu, wakipata mbili kosa moja, kwenda kupiga penalty ya tatu. Yuko tayari pale mchezaji wa Bahir Dar kucheza penalty ile, anaweka ile kambani. Jezi nambari 21 mgongoni, si mwingine ni Meret, aliingia kuchukua nafasi Ayire Fireu, anapata penalty ile. Wanafanana sasa katika penalty ambazo ni jumla ni sita zimepigwa, tatu akipiga Azam, tatu akipiga Bahir, mbili wamepata Azam, mbili wamepata Bahir. Kazi inaendelea, kazi inaendelea hapa walipo. Bila shaka majukwani ni maombi tu yanaendelea, ni maombi tu kwa kwenda mbele. Mpigaji wa penalty hii sasa ni Lusajo. Amini Lusajo anasikilizia, mpigaji ni Sidibe, Shehe Tidiane Sidibe amekwisha ambiwa tayari uende sasa. Sidibe, Sidibe, Shehe Tidiane Sidibe ipo kambani. Penalty ya tatu anapata Azam katika penalty nne ambazo amepiga. Ni mtihani sasa kwa Idris Abdullahi, anakwenda langoni kuihakikishia Azam FC kwamba tunasonga mbele. Idris akakae langoni, lakini nani kwa upande wa Bahir Dar ambaye atakuja kupiga penalty ambayo anakwenda kukabiliana nayo? Idrisu Abdullahi, mwanafamilia 107.3 UFM, kwenda kupigwa penalty ya nne kwa upande wa Bahir Dar. Itakuwaje? Tusubiri na kutazama. Sikia hiyo. Haya, najaribu kuweka ile, amejaza, hajamshughulisha. Nzuri sana ile penalty, mashallah. Bekele Firaole wanapata penalty sawa sawa. Hii shughuli si ndogo, piga penalty maridadi Bekele Firaole. Na sasa zinakuwa ni penalty tatu tatu za kupata, moja moja ya kukosa katika penalty nne nne ambazo wamecheza hapa, mmoja akipata mwingine akakosa, Baba Jeni bye bye. Tatu anakuwa hana cha kufanya katika studio za TOT pale. Tatu anakuwa hana cha kufanya studio za TOT pale. Sospeter Israel Bajana. Bajana amepaisha penalty Mtume Rasuli. Azam wanakosa penalty ya pili. Sospeter Israel Bajana anakosa penalty. Kazi kwao Bahir Dar. Kama wanakwenda kupata penalty basi moja kwa moja Club Africain itasema huyu ndiye ambaye anakwenda kukutana naye katika hatua ya kwanza ya kombe la shirikisho CAF 2023-24. Sospeter Israel Bajana akiwa amevaa kitambaa cha unahodha ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Haya Omar Zaid amepaisha mkwaju wa penalty. Baridi limeingia kwa kila mtu anayehusika na Azam, iwe shabiki, pengine bench, pengine mpaka utawala. Mpigaji wa penalty si mwingine ni Yabsira. Amecheza Abdullahi, amecheza Idrisu Abdullahi, anafanya penalty ziendelee kupigwa hapa. Penalty walizokosa Bahir Dar ni penalty ambazo amezicheza Idrisu Abdullahi, tofauti kabisa na penalty ambazo wamekosa Azam, zilipaishwa kipa kuonesha mahiri wowote ule. Idrisu Abdullahi jina lake litakumbukwa sana ikikumbukwa tarehe hii Agosti 25, 2023, na kama watasonga mbele Azam, basi huyu ndiye shujaa mpaka sasa, no doubt atakuwa ndiye shujaa mwanafamilia wa 107.3 FM, kombe la shirikisho CAF, hatua ya awali, mkondo wa pili, hatua ya matuta. Pana shaka Idris. Haya, Ilunga anapiga kwa faida ya Azam, imechezwa na kipa ile. Penalti ya sita safari ameicheza mlinda lango